Za ibilisi shetani ambazo zinaweza kujiinua kinyume na mapenzi ya wana wako, tumekwenda kuziinua katika jina la Yesu. Tumekwenda kuziharibu katika jina la Yesu. Tumeziharibu katika jina la Yesu. Tumeziharibu katika jina la Yesu. Tumeziharibu nira za ibilisi. Tumesema kwamba tumekwenda kufunga milango yote ambaye anaweza kupitia, tunabloke, tunasema hatutaki mzao wa shetani. Na wewe shetani, tumekuja kinyume na mapenzi yako, tumekuja kinyume na mapenzi yako. Hautoweza lolote na mbinu zozote ambazo unaweza kuzingiza ndani, hautoweza. Tumekulaani na tumekufunga makamba, tukikurudisha kuzimu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amen. Naomba upigie Bwana Yesu makofi na tukae chini.
Your love is kind. Your love is patient. You fill my heart with so much peace and joy. You're amazing. You make my life feel brand new. All your promises are yes and amen. You love me, you never lie.
Come on, everybody.
Jesus, you love me too much. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Too much.
Too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Everybody say too much. Everybody, come on.
Too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Too much. One more time. Come on, everybody.
Too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Too much, too much. Pigia Bwana Yesu makofi jamani, makofi, makofi. Mwezi huu wote tulikuwa tukiongelelea kuhusu kuharibu nira za shetani. Bwana Yesu asifiwe, si ndio hivyo? Tulikuwa tukitoa neno la Mungu kuhusu kuharibu nira za ibilisi shetani. Na wiki hii leo tutakwenda kuongelelea kama vile tulivyoitangaza. Tulitangaza kwamba wiki hii tutakuwa na ibada ya kuogelea ndani ya baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaongelelea how you can swim in the blessings of God. Ni namna gani unaweza ogelea ndani ya baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Number one, nitakwenda kusema kwamba baraka za Mungu ni kitu gani? Baraka za Mungu ni kitu chochote kile ambacho unachokireceive ambacho kinatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusikilizane, utafanya hivyo vitu baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka unisikie hapa kwa sababu hii kitu itakusaidia. Kuna kuwa walio wengi utakuja kukuta anasikia tu huyu mtu anabarikiwa. Baba, watu wengine wanasema mambo ya baraka, hawajui maana ya baraka. Mbarikiwa ni mtu gani? Bwana Yesu asifiwe. Hacha niseme baraka ni kitu gani? Baraka ni kitu chochote kile ama kitu ambacho umepewa kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa kitu fulani ama ikuwe protection from God, divine protection. Bwana Yesu asifiwe. Ulinzi kutoka kwa Mungu ama kitu chochote kile ambacho kinachotoka kwa Mungu ambao wewe uko nacho ndio baraka. Na ndio maana mimi ninasemaga hakuna neno bahati kwa Mkristo, hakukuagi neno bahati. Walio wengi wanatumia lugha ya bahati. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na kushukuru siku moja tulikuwa kwenye mazoezi, konditera akatoa ushuhuda kidogo kwamba alipona na ajali kidogo, akatumia lugha kwamba Mungu amemponya. Nilishukuru sana, tumpigie makofi yule ndugu yetu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sitakaji mtu atumie lugha bahati. Kwa Mungu konditera hakukuagi neno bahati. Si ndio mwalimu? Ni Mungu amefanya tu. Mungu ametenda tu. Sio kwamba umebahatika, hapana.
Mkristo usiwahi tamka neno bahati. Ni Mungu ameamua. Ambia jirani wako wewe ni mbarikiwa. Haleluya. Kazi za baraka. Hiyo kitu ambayo Mungu ameprovide kwako, kitu ambacho Mungu amekupa, iko na kazi aje, inafanya kazi namna gani? Kazi ya baraka. Baraka iko na kazi number 1. Number 1, kazi ya baraka ni kuifukuza giza na kuingiza nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kazi za baraka, kwenye kuko baraka, kwenye kuko mtu ambaye anabarikiwa hakukuagi giza. Kwa hiyo baraka inaingiza mwangaza, inaingiza raha, inatoa shida, inatoa matatizo, inatoa vitu vyote vibaya. Baraka inakuja kuweka mambo mazuri kutoka kwa Mungu. Lakini kwa sababu tumesema kwamba maana ya baraka ni kitu chochote kinatoka kwa Mungu, na kwa Mungu hakuwezi toka kitu chochote kile kichafu. Sijui kama naeleweka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baraka ni inakuja, baraka, kazi ya baraka ni kutoa giza na kuingiza nuru, kutoa taabu na kuingiza raha. Ukisikia huyo mtu amebarikiwa, maana yake huyo mtu hana, eko na protection from above, eko na ulinzi wa kimungu, eko na kitu ambacho kinamtosheleza. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu akaambiwa kwamba wewe ni mbarikiwa, ni kwa sababu alikuwa na kitu tumboni kilichotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba upigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa jamani. Pili, baraka hufanya mambo yako yote kuja haraka. Baraka, unaweza pangililia mambo yako, unapangililia kwamba mwaka ujao nitajenga nyumba, kabla ya hiyo mwaka haijafika, mwaka huu umejenga. Unaona kazi ya baraka inafanya mambo yako yote ikuje haraka haraka. Kuna wale wakaka ama wadada, utakuja wakonjwa, ameolewa kingaliki mtoto kabisa, ameolewa, amepata bahati ya kuolewa. Sio yeye, yeye ni mbarikiwa ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Yeye ni mbarikiwa, sio yeye. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo baraka hufanya mambo yote ambayo wewe unafikiria una plani, kwa sababu Mungu amekwisha kubariki, utakuja kuona mambo yako yote inakuja haraka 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 haraka. Penye umepanga mwaka utakao kuja unavipata mwaka huu. Penye ulikuwa unapanga miaka 5 itakuja, wewe umepanga imefika mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako wewe ni mbarikiwa. Mimi mfano wangu nilitokaga kule kwetu kule Bubembe kule kumakambi, nikaenda Nairobi viongozi. Kufika kule mimi sikuwa napangilia, sikutafutaga Ulaya hata siku moja mimi. Sikuendaga ku UN na kuja kutafuta Ulaya, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu kwa sababu baraka ilikuwa juu yangu, alifungua fungua zimoja njia hivi mpaka mimi niko hapa. Tangu nitoke Nyarugusu sikuendaga mkambi ya wakimbizi ingine huko Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda ku UN kutafuta kitambulisho, wakanifukuza kwa mwalimu UN. Sikuwa najua mambo ya kusamba, nilienda kusema, nilikuwa nafikiria tu, nilikuwa naishi na passport Nairobi. Wakaniambia wewe unaishi aje, una vize aje? Lazima uende ku UN, uwe na vitambulisho vya UN. Nikaenda ku UN nikajitokelezesha, nikasema na mimi nafuata ile kitambulisho yenye mnapapashia pashia watu Kongomani. Wakaniambia, hey, kitambulisho gani? Nikasema, na mimi ni Mkongomani, nataka niwe na tembea tembea humu na uhuru. Bakanifukuza. Bakaniambia toka toka. Hapa tuna safu tu wakimbizi. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema, nikageuza kesi. Nikasema na mimi ni mkimbizi. Na mimi sasa mnipashie. Si unajua vyenye nishaenda samba ni vimoya kwenda kuvibomola tena walimu vimegeuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa sababu Mungu amenibariki, mimi niko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimemtegemea Mungu kweli, nimemfurahia kwa sababu amefanya mambo kuwa haraka. Na sikukawia na nikakuja huku. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hiyo Baraka hufanya mambo yako ambayo unayopangilia kuja haraka. Tatu, baraka inaweza ikakubadilisha. Inaweza ikabadilisha maisha yako, ibadilishe wewe mwenyewe, ibadilishe familia yako, ibadilishe kila kitu kile. Baraka ikiingia kwako, ukibarikiwa, kuisha maneno. Unaweza kubadilika kwa muda wa siku chache sana. Unaweza ukabadilika kwa muda wa siku chache. Kwa hiyo baraka inakuja kukubadilisha, inabadilisha. Utakuja kukuta maisha yako iko hivi leo, haujui utaenda wapi, haujui utafanya nini, lakini baraka, mkono wa Mungu wa baraka ukija kwako, kwisha maneno, mambo yako yote utakuja, hata wewe mwenyewe utajishangaa. Utajiuliza, mimi njoo ule nilikuwa mu 2020, 1990, 90 what? 98. Bwana Yesu asifiwe. Utajiuliza, utakuja kuona umechange. Kwa sababu ya nini? Mungu amewekelea baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na hata niseme hivi, baraka iko na gharama zake ili uzipate. Namba 1, ujitoe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 30, Mwanzo 32 na mstari wake wa 26, Yakobo akamwambia malaika kwamba sitokuacha mpaka unibariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baraka inapiganiwa. Yakobo alikutana na malaika akamwambia mimi hapa, kwa sababu Yakobo alizaliwa katika familia ya umaskini kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Umasikini. Sasa siku moja wakakutana na malaika, akasema nimekutana na malaika, hawa watu wanatoa baraka hawa. Akamshika baraka akamwambia, malaika akamwambia niache. Kwa nini unanishika? Yakobo akamchukua malaika akamshika akamwambia sitakuacha hapa mpaka unibariki. Unaona venye alipigania baraka Yakobo? Baraka hupiganiwa. Akamwambia sitakuacha. Malaika akasema niache, kumepambazuka, uniache niende. Akamwambia mimi hapa kukuacha baba, sikuachi kamwe, sitokuacha mpaka ufanye nini? Unibariki. Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza, na jina lako unaitwa nani? Akasema Yakobo. Akamwambia tangu leo, from today, hapana from today, from now, kuanzia sasa hivi jina yako hautaitwa tena Yakobo, utaitwa nani? Israel. Akabadilishwa. Ndio maana anasema baraka ukizipata ziko na uwezo wa kukubadilisha. Itakubadilisha jina, itakubadilisha heshima, itakubadilisha kila kitu, kwa sababu wewe ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako wewe ni mbarikiwa. Mwambie wewe ni mbarikiwa. Aha. Ukisoma hiyo hiyo Mwanzo 13 na mstari wake wa 14 inasema Bwana akamwambia Abrahamu wakati alipokwisha kutengana na Loti, nyanyua uso, nyanyua sasa macho yako. Hizi ni baraka sasa za Ibrahimu. Akamwambia nyanyua sasa macho yako na angalia toka pahali unapokuwa kwa kaskazini, yes, na kusini na mashariki na magharibi, kwa sababu nchi yote unayoona, kwa sababu nchi yote unayoona nimekupa wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata milele. Baraka za Ibrahimu zikamfikia kwa sababu alitii, akabadilishwa. Kwa hiyo Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kamwe na tena upinge, kusije mtu ukiwa mbarikiwa, ukiwa umebarikiwa na Mungu kitu chochote, hata kipaji cha kuimba, kipaji cha kupiga vyombo na vitu vingine, mtu asije akakichukue ama shetani asikichezee, kwa sababu that is a gift from God. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 28 na mstari wake wa 7. Sikia hapa. Maandiko yanasema hivi: Bwana atafanya adui zako wanaosimama juu yako kupinga mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Watatoroka juu yako kwa njia, watakuja kwako kwa njia moja na watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe. Alafu inaendelea inasema hivi, Bwana ataamuru baraka. Ataamuru nini? Baraka. Bwana ataamuru baraka juu yako katika ghala lako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mbarikiwa, kila kitu kimeamuliwa na Mungu. Na baraka za mfuko wako, kila kitu kimeamuliwa. Utakuja kuona unajishangaa wewe mwenyewe, mbona mimi? Kuna wale wanajishangaa kwamba hata wanafanya kazi pesa hazitulii, haujabarikiwa. Mfuko wako lazima Mungu autambue. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Na hakuna adui yoyote yule ambaye anaweza kukusumbua, hakuna, kwa sababu wewe ni mbarikiwa. Hakuna adui wowote yule atakuja, kwa sababu you have protection, you have a divine protection from God. Uko na protection ama ulinzi kutoka kwa Mungu. Uko na ulinzi usiokuwa wa kikawaida kutoka kwa Mungu. Na ndio maana Mungu amesema kwamba atakwenda kukuprotect kwa sababu wewe umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma sura ya pili, sikia hapa. 28 Kumbukumbu la Torati ya Musa, 28:2 inasema, na baraka hizo zote zitakufikia na kukupata. Sikia hapa sasa. Zitakufikia na kukupata kama utasikiliza sauti ya Mungu. That's it. Ukisikiliza sauti ya Mungu, baraka zitakufata mahali popote uendapo. Ukisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, kila kitu kitakufata popote. Sikia sasa, inaendelea 3, inasema utabarikiwa, utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Kule kwetu tulitoka Moshago, baraka zinafika ukiwa mbarikiwa. Utabarikiwa shambani, uzao wa tumbo lako litabarikiwa, watoto wako watu utazaa. Kuna watu ambao, kuna siku niliendaga kuhubiri Uvira, nilitoka Nairobi kule kwenda kuhubiri Uvira pale. Nikasema watu walio wengi wanakuwaga wanalaumu kwa zile nchi zetu za kule kwamba ile familia inakuwaga inabarikiwa, mimi ningelizaliwa kwa ile familia. Hata kuna wadada wengine ama wakaka wengine wanaomba, mimi ningelioa katika ile familia ama ningeliolewa kwa ile familia, wale wanakuwaga watajiri. Hakuna watajiri. Hajui kama babu yake alijipanga na Mungu wake, akaambiwa hivi, hadi uzao wako, hata uzao wako utakwenda kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni wewe tu kuomba baraka, Mungu akutembelee ama akubariki vile ulivyo na uzao wako. Sikia hapo. Sikia vile inasema, uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Unasikia? Na uzao wa nchi yako na uzao wa nyama zako, kila kitu, hata mifugo. Hata vile tunaenda tunafanya maombi, Mungu tembelea Kongo na vingine, tuombe kwanza baraka za Mungu zifike mwile nchi, kwa sababu maandiko iko wazi. Tukijipanga na Mungu mzuri, Utakuja kuona na baraka Mungu amesema kwamba atabariki na nchi yetu yote. Tunaonaga nchi za wenzetu zimebarikiwa, sisi. Sisi ndio huku kuinje tunaanza ona nchi za wenzetu zinabarikiwa. Baraka utafutwa. Tuombe Mungu atubariki kwanza. Je, akishatubariki na nchi nzuri tutafanya nini? Si anaweza tubariki na nchi nzuri kama tunavyosema nchi nzuri yetu, kwa mfano Kongo. Kongo ni nchi nzuri, okay. Ni nchi nzuri ya hali na asali, mali na asali, okay. Je, tunafanya mapenzi ya Mungu? Na maandiko yanasema unaweza dharau kile ulicho nacho, Mungu atanyang'anya. Alafu ndio utaanza alia, sisi nchi yetu ndio inalaaniwa, sisi nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Baraka lazima inapiganiwa. Baraka inapiganiwa. Na ndio maana unakuja kukuta hata watu wengine wako, utakuja kuona wako na pesa. Watu wengine tunakwenda kuhesabia kwamba mtu akiwa na pesa anabarikiwa. Hapana. Usidanganywe. Sio kila mtu eko na uwezo wa mapesa ndio amebarikiwa. Anaweza kuwa na pesa na sio mbarikiwa. Hizo pesa hazijatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa na pesa lakini hizo pesa hazijatoka kwa nani? Kwa Mungu. Wewe sio mbarikiwa. Kama vile tulivyoona definition ya kubarikiwa ni kitu chochote kinachotoka kwa Mungu, iwe kitu ama ulinzi. Unaweza kuwa na hizo pesa lakini hazijakuwa na kitu. Hauna baraka. Utakuja kuta uko na pesa kwa sababu pesa, Mungu bariki mtu na pesa. Hiyo maandiko yanasema. Ukisoma katika kitabu cha Methali, ukisoma Methali 10:22 inasema baraka ya Bwana inatajirisha. Methali 10:22, baraka ya Bwana inatajirisha. Kwa hiyo ni lazima uwe na utajiri kutoka kwa Bwana. Usilililie mwenzako ambaye iko na utajiri ambao haujui ulitokea wapi. Kwa sababu hao watu, niwaambie siri, wanasumbuliwa hatari. Utakuja kuona mtu eko premier minister ama eko na cheo kubwa sana cha serikali na eko na pesa kweli, lakini utakuja kumuona huyo mtu kiongozi leo analala hapa, kesho anaona kama pale kwenye amelala kuna wasiwasi, nitalala nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Atalala hapo kwenye atalala siku tatu nne, anaanza kuona nikilala nyumbani kwangu labda watakuja nyumbani kwangu watu ambao wenzangu na pesa pesa hawa. Unaona, wanaweza kuja kuniiba na waniue. Nitafanya kwanza mwezi mmoja sitalala kwangu nione kenye kitatokea. Mtu hana amani, anajisumbua. Lakini ukipata hii ambayo Biblia inasema ni kugorota, unangorota nyumba yako na unakuja tena unapita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baraka nzuri ya kipesa inatoka kwa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mwambie rafiki yako wewe ni mbarikiwa. Mwambie rafiki yako wewe ni mbarikiwa. Mwisho na ya kumalizia, ni kitu gani ambacho kinaweza kuconvince Mungu akubariki? Ni kitu gani ambayo kinaweza mruhusu Mungu akubariki? Inaweza tuma Mwenyezi Mungu akubariki. Ni kitu gani? Number 1 ni kutafuta ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutafuta ufalme wa mbinguni kwa haki na kweli. Kwa sababu maandiko yanasema ni wabarikiwa watafutao ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akituma baraka, hatumagi baraka zake kwa mtu mwenye sio wake. Lazima uwe rafiki yake ya Mungu, uwe mtu wa Mungu ndo akubariki. Na wale watu wa Mungu ni wale tu wanaotafuta ufalme wa mbinguni. Kuacha hizi zote mzaa za dunia, hata mambo ya pesa pesa kwanza kuachana nazo, focus na kupigania ufalme wa mbinguni kwanza, kwa sababu na mengine yote utazidishiwa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Number 1, kutafuta ufalme wa mbinguni. Unajiuliza, kwa hii mabaya ninafanya, Ikiwa mauti inikute, nitaenda wapi? Hacha niachane na hii. Hacha kwanza nimtumikie Mungu. Ukitafuta uso wa Mungu, wewe ni mbarikiwa tayari. Na hao ukitafuta tu, na hapo ndio baraka za Mungu zinakushukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba mbili ni kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Malaki sura yake Malaki sura yake ya 3:20, 3:10, maandiko yanasema hivi: leteni zaka zote kwa ghala, chakula kiwe nyumbani mwa Mungu. Munijaribu kwa njia ile sasa. Bwana wa majeshi anasema, kama sitawafungulia ninyi madirisha ya mbingu na kuwagawia ninyi baraka hata pahali hapata kuwa kuipokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo atawapa baraka ambayo hata nafasi ya kupatia itokuwa ndogo. Kwa hiyo kutoa nayo inachangiza wewe kubarikiwa katika hii scripture. Hata nikwambie siri nyingine katika hii kutoa, sio lazima ukuje kanisani utoe kanisani tu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa sio lazima utoe kanisani. Sio lazima ukuje na sadaka yako utoe kanisani, hapana. Tumeelewana? Ukikamata nguo yako unampashia yule mwenye anahitaji, unatolea yeye, tayari umetoa. Ukikuta mtu barabarani unambeba usafiri, umejitoa muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina nyingi sana za kutoa. Unaweza jitoa muda wako, unaweza jitoa peke yako. Maandiko yanasema Mungu akatoa mwana wake wa pekee ili aje atufilie. Kutoa. Na ndio maana siri za kanisa nyingi zinajua hiyo siri, na sio kanisa tu, na walio wengi wanajua, Wakristo wanajua hiyo siri. Na ndio maana uliona hiyo wiki iliyopita hawa warafiki zetu walitupa manguo tukapokeza kwa wale waliohitaji, na pia wamesema after 2 weeks watapokeza zingine na viatu vya mingi. Simulisikia walisema hii wako na wanapanapana. Kama wanapanapana ni kwa sababu wanajua siri ya kupana. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi wakati nilienda Afrika siku hizi, nilienda na kakaratasi kangu kwa wachungaji, nikafika kwa kanisa kule, nikasema mnisaidie ile list, nilifanya list niko huku. Nikapokeza wasiojiweza na mayatima na wajane ili baraka zinirudilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilifanya hivyo Afrika hapa nilienda. Sasa lakini saa hii mimi najisikia mimi ni mbarikiwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio lazima utoe sadaka.
Amen.
Unaweza toa muda wako, hata kwa vile mnajitoa muda wenu, mnaacha ma Facebook kunyumba, wengine wanalala, mimi nachoka. Wewe unaenda kuna hiyo ni baraka, unajitolea. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutoa kuna ruhusu Mungu akubariki pia. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho ni kuheshimu na kunyenyekea mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 22:2 inasema Ibrahimu akamtoa mwana wake wa pekee Isaka. Mungu alimwambia Ibrahimu kwamba nitolee. Mungu alimpima Ibrahimu, akampima kwamba ninataka nione imani yako, kama je uko na moyo wa kutoa? Akamwambia nataka mwanawe. Na Ibrahimu akakwenda akamtoa mwanake. Mtoto analialia, anasema tunaenda wapi? Tunaenda toa sacrifice. Okay, twende. Kufika pale. Sasa mbona mtoto anajiuliza, mbona mimi sioni kondoo? Tunaenda kufanya nini huko? Ati twende tu, Mungu atajipa. Bwana Yesu asifiwe. Akamlaza pale. Kisu. Hey, Mungu akamwambia acha.
Amini kwamba unanipenda. Pigia Bwana Yesu makofi jamani. Nimeamini kwamba unanipenda. Kuanzia pale baraka pia zikamwongezeka Abrahamu. Tusimame kwa miguu yetu, tusimame wima jamani. Unaomba peke yako kwamba Mungu akupe ile roho ya kuheshimu sauti yake na kunyenyekea mbele zake ili baraka zimfikie, ili baraka zikufikie. Naomba baraka zitoke kwako. Nimeomba baraka zitoke kwako Yesu. Nimeomba baraka itoke kwako. Nimeomba kila chochote ambacho ninakwenda kupitia kitoke kwako, ulinzi utoke kwako Bwana. Na kwa hivyo lazima ninyenyekee mbele zako. Nipe nguvu na uwezo ya kunyenyekea mbele zako Yesu. Nipe uwezo na mamlaka ya kunyenyekea mbele zako. Nifanye Bwana niwe chombo chako, nifanye Yesu niwe chombo chako, nifanye nikutumikie, ili mkono wako wa baraka upate kuwa juu yangu Bwana. Nimesema kuanzia asubuhi ya leo, na mimi nimekwenda kukushika Bwana, kwamba unibariki kama ulivyombariki Yakobo. Baba, ninaomba baraka upate kuwa nami Baba, upate kunisikiliza, upate kuniweka mkono wako Baba, mkono wako wa baraka, mkono wako wa baraka upate kuwa hata na kila mmoja aliyopo hapa Baba. Tunaomba mkono wako wa baraka upate kuwa na kila mmoja aliyoko hapa Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye una distribute baraka zinatoka kwako, baraka zinatoka kwako, baraka zinatoka kwako Bwana. Tunaomba mkono wako upate kuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amen. Nimesema baraka za Mungu ziandamane na wewe katika jina la Yesu. Nasema baraka za Mungu ziandamane na wewe katika jina la Yesu. Hakuna kitu chochote cha ibilisi ambacho kitakufikia katika jina la Yesu. Tunakwenda kukanyaga nira za ibilisi shetani katika jina la Yesu. Tunakwenda kuruhusu uwepo wa Mungu, baraka za Mungu, mwangaza wa Mungu uingie ndani ya familia yako katika jina la Yesu. Kila kitu ambacho utakwenda kukipanga kitakwenda kutimiza.